Salamu kwenu nyinyi wote mnaonisikiliza. Kwa jina mimi ni Zamani, mko kwenye channel yangu YouTube ya Swahili Playlist Official. Angalia hapa juu pembeni ya hapa kwenye page yangu juu pembeni ya video ipo playlist ama liste de lecture. Binya pale upate miziki tofauti. Mimi kwa leo niko hapa kuongelea kuhusu sifa za mtandaoni. Jamani, watu wengi wanaenda kwenye mitandao, tena kila mtu ana kitu ambacho amefuata. Wengi huaga mara wanafata mambo kuhusu kazi, wengine wanafuata yani, wengine wanasikia uvivu, wanataka kwenda yani kuna kuchangamsha akili ili waweze kumaliza upweke, wengine wanaenda ili wapate cheko. Yani ile ya kwenda kutembelea jirani kwa sasa hivi imeshageuka kwenda kwenye mtandao. Naona sasa. Afu sasa miaka hii ambayo tumefika eko, mitandao ya kijamii ni kitu muhimu sana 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 kabisa. Naona? Mitandao ya kijamii ni kitu muhimu. Unaweza ukawa unachukua kama maneno mawili matatu hivi, unaposti maneno mawili matatu, yani maneno tu ya kawaida, yani maneno ya utani. Hayo maneno ambayo umeposti unakuta ni maneno ambayo yanabadili maisha ya mtu, au unakuta tu ni maneno ambayo unakuta yanagharimu afya ya mtu ama yanaharibu maisha ya mtu. Ndo sababu sasa kwa siku hizi inabidi tujilinde, tuangalie kitu ambacho tunachoweka kwenye mitandao ya kijamii. Bila hivyo tena kuweka, yani kushuhudia kuweka vitu inatokana jinsi mtu anavyojisikia. Kama unajisikia kwamba una idea ama una plan ama una video, una picha ambayo unataka kuchangia kwenye mitandao ya kijamii, mimi kabisa naweza nikawasapoti kuweka, ikiwa ni sio vitu ambavyo vya kuaibisha, vikiwa vitu ambavyo havina tatizo yoyote ile. Vizuri kabisa ukiwa na idea yoyote ile, kitu kizuri inabidi ushare kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hauwezi ukajua matokeo yake. Labda umeshare picha umeshare picha ama umeshare video kama hivi jinsi mimi ninavyofanya, alafu sasa hiyo video imeona watu wawili tu, unaona, au watu watano. Unaweza kukuta kati ya hao watu watano mtu mmoja imemfariji sana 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 kabisa, unaona. Alafu mara nyingi wapo watu ambao wanaogopa kuweka idea yoyote ile kwenye mitandao ya kijamii. Alafu anakuambia akiweka kama video, akitaka kuweka video unamwambia anaongea mambo yenye yana point, unaona. Alafu sasa ukishamwambia bana, hiyo kitu bana, ukichukua ukiweka kwenye mtandao wa kijamii inaweza kufariji watu wengi. Alafu anakuambia ah bana, hii kitu nikiweka kwenye mtandao ndugu yangu, nani ndio ataangalia? Hakuna mtu ambaye ataangalia. Hakuna. Yani mimi nikitoa kama ushauri mimi binafsi, hakuna kitu kibaya ulimwenguni. Yani ukiangalia, ukiona hiki kitu, mimi mtu akinitendea hiki kitu ama akiniambia hiki kitu, akinipiga hii story, hakuna ambaye haiwezi karibu maisha yangu hata kidogo. Hiyo kitu ikiwa unaona ni nzuri kwako, maana yake wape wengine nao wachague wao wenyewe, unaona. Afu watu wanaogopa eti nikiweka kitu kwenye mtandao wa jamii wa kijamii hakuna mtu ambaye atakayeipenda ama hakuna mtu atakayeangalia. Ipo nyimbo ambayo nilioisikiliza juzi juzi hivi, kwa sababu mimi huwaga nafuatilia sana nyimbo za Kiswahili, nyimbo za Kitanzania. Ilikuwa nyimbo imeimbwa na msanii fulani na sahau jina lake, Lava Lava kutoka WCB Wasafi. Aliimba nyimbo ambayo inasema akinipenda, alikuwa akisema yani akinipenda mama inatosha, akinipenda baba inatosha, akinipenda dada inatosha. Hiyo nyimbo ilikuwa nyimbo nzuri, yani ni nyimbo nzuri sana Alafu sasa hiyo nyimbo inafundisha kwamba hauna haja ya kupendwa na dunia nzima. Unaona? Hauna haja ya kupendwa na dunia nzima. Unaweza kukuta mtu anafanya kazi zake, anaishi vizuri, unaona? Familia yake wanampenda kabisa. Lakini sasa unakuta huyo mtu anataka sifa zingine. Watu wenye nafikiri kila mtu mitaani kwetu sisi wote tuna watu ambao wanataka wasifiwe, yani wawe watu wa maajabu. Hata watu hao unakuta hawana chochote kile hata cha ajabu, unaona? Lakini sasa sifa haitakiwi kwamba upewe sifa na watu wote, dunia nzima ikupe sifa, dunia nzima ikupende. Amna, unaona? Unaangalia watu ambao unawapenda. Kwa mfano mimi hii video nikifanya video kama hii, na washauri watu ambao walio karibu yangu, watu ambao wanaonisikiliza, unaona? Labda yupo mtu ambaye ataisikiliza hii video alafu hata kuwa ataiona sio sahihi, mambo ambayo naongea hayana maana hata kidogo. Kweli watu wote hatuwezi tukapenda vitu vimoja, unaona? Inatakiwa kuishi na watu ni kazi, yani inatakiwa kila mtu duniani anaruhusiwa kupenda, so lazima apende kitu ambacho kila watu wote wanachokipenda. Unaweza ukapenda vitu tofauti, ni haki yako, unaona? Ila yani kitu ukiwa na idea kichwani, ukiwa na plan yoyote ile, ukiwa na yani vitu ambavyo ushauri ambao unataka kutoa, bora unatoa ushauri watakaoupata, yani unawaambia watu wenyewe wataupata waupate, wenyewe wataupuzia wapuuzie. Sasa kuhusu sifa, kama una plani, una idea, usijali views ngapi ambazo utazipata, zikiwa views mbili, ikiwa views moja, bora tu wewe umechukua idea ambayo ulikuwa kichwani nayo umeiweka pale. Unaweza hata ukaficha idea, unaona? Unaweza ukapuuzia idea, unakuta ni idea nzuri sana. Kwa mfano, tusende mbali, kwa mfano hivi ningekuja karibu ningekuja nikaja kukuangalia, afu nakwambia kwamba nikisema ai mama nakufa, kweli kwamba mtu akisema maneno hayo kuwa anaweza kapata pesa ama anaweza kawa maarufu. Yani yule jamaa, sijui, nafikiri nyinyi wote mnamjua, jamaa Liquid, nani Pierre kama Liquid, jamaa Liquid. Jamaa alikuwa maarufu, yani alifika sehemu ambapo watu wengi hawajafika. Fikiria jamaa alipanda ndege, unaona? Yani maisha yake yote alipanda ndege, mambo ya utani tu, ai mama nakufa, utabaki huko juu. Vitu ambavyo hata mtu ukimwambia, hata mama yako ukianza kupiga story, ukianza kusema maneno kama hayo, anakuchapa kofi nyuma ya kichwa, ili anakuambia kwamba unataka ujifanye mgonjwa wa akili, na wakati jamaa alifaulu, unaona? Ndio maana sasa kama unayo idea yoyote ile, ni vizuri kuichangia na watu wengine. Usijali watu wanasema, ndugu yangu, watu usiangalie eti huyu atapuuzia, huyu hatapenda au nini. Hauwezi ukafanya kitu ambacho walimwengu wote watapenda. Unaona? Unaweza hata ukafanya, yani walimwengu wako tofauti kabisa. Unaweza hata ukiwapa pesa, unaona? Hata ukitoa pesa, wewe niambie, watu ambao wanachukia Mungu aliyowaumba, unafikiri wewe utawaridhisha wote? Sasa kitu ushauri wangu kwa sasa, unaona, kama una idea kabisa, leta idea yoyote ile ambayo unayo kwa uwezo wote ule ambao unafikiria uweze kuwapa ambao wanaihitaji, wasioihitaji wataachana nayo. Unaona? Alafu sasa kuhusu mitandao ya kijamii, miaka hii ni rahisi sana kuweza kutuma ujumbe kwa watu wengi au kwa mtu mmoja. Mtu ukiwa uko na simu ya mkononi, unaweza ukawa na Akaunti Facebook, akaunti YouTube, unaweza kuchangia, inakuwa ni rahisi kuchangia onyi na mambo mengi kirahisi sana kuliko zamani. Haiombi mitandao ya ajabu, TV, sijui nini na nini. Hamna, kwa sasa hivi ni rahisi. Asante sana kwa kunisikiliza. Kama nyinyi ni watu ambao mnapenda miziki ya Kiswahili, msikose kwenda kuangalia kwenye playlist zangu, mtapata miziki mingi sana kabisa. Asante sana, siku njema,